E bana, shamla shamla za fainali ya CRDB Bank Federation Cup kati ya Young Africans na Azam FC zinaendelea hapa nje ya uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar, mahali ambapo mashabiki wa Yanga kila timu yao itakakokwenda basi na wao wako nyuma yao wanaifuata. Mimi niko nao hapa ambao wao watajitambulisha kwa majina, lakini watatupa tathmini na kile watakachokiona leo kwenye mchezo huu. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Tina Mwakagili Pacome.
Watu wamekuzoea kama nani kwanza kwenye kamera?
Tina PACOME.
Mchezo wa leo unauzungumziaje kwanza?
Mchezo wa leo utakuwa sio mwepesi, utakuwa tafu, lakini imani yetu kubwa ni kuleta kwenye timu yetu ya Young Africa kuhakikisha tunaondoka na kikombe.
Azam wa moto.
Wa moto kwenu, sisi kwetu wa kawaida tu, wa baridi yani. Sisi Azam watu wa ofi, na kama walitegemea kwa sababu walitufunga zile goli wakahisi kwamba ndio itakuwa ndo leo, wajiandike wameumia.
Yaani pale Yanga wewe anayekupa jeuri yote ni nani?
Wachezaji wote wananipa jeuri, kikosi changu chote kiko vizuri, ndio maana tuko na timu nzuri ambayo yani iliyopo benchi, iliyokuwa kwenye pichi, yani akitoka mtu anaingia mtu.
Kwa hiyo kwanza akimwangalia nani pale anaweza akawa na wasiwasi naye.
Na huo unamhofia nani pale ambao unamuona eleweki yani wewe kwako una imani naye ni nani?
Yanga Afrika.
Upande wa pili kuna Kiple, kuna Fei wa moto.
Upande wa pili mimi najua tumewaweka nje ndani. Upande wa pili upi?
Kiple. Sasa wewe hebu kwanza endelea kwa maana
Upande wa pili upi? Upande wa pili upi?
Upande wa pili unaojua wewe.
Sisi tumewafunga nje ndani goli 7 aggregate full time. Sasa upande wa pili upi? Upande wa pili upi ndio tuambia sisi? Eh?
Wewe unaitwa nani?
Azam sio upande wetu wa pili. Na hatuna upande wa pili wala hatuna majirani.
Wewe unaitwa nani? Unaitwa nani?
Hatu Yanga.
Atu Yanga.
Zanzibar tunaona tunatamba nayo, Yanga tunaona tunatamba nayo.
Wewe umekuja na matokeo kabisa.
Mimi nimekuja na matokeo kwa sababu najiamini na timu yangu. Timu yangu leo lazima tuondoke na kombe hapa. Hivi lile kombe linavyong'aa vile, linavyopendeza. Hey, imagine lile kombe la ligi lilivyokuwa linang'aa vile, likawa linatuvutia sisi. Hey? Hakuna timu ambayo imeshinda magoli mengi kwenye ligi kama sisi. Katika kila timu zote za kwenye ligi Yanga kamfunga. Wewe unahisi mimi nitafungwa hapa leo? Eh?
Mimi binafsi sijui. Umesema umekuja na matokeo goli ngapi?
Na ndio maana nimekuuliza wewe ukitathmini kwenye ligi tumewafunga, kila aliyekuwa kwenye ligi Yanga kamfunga. Kwa hiyo kama kila aliyekuwa kwenye ligi nimemfunga, leo hapo kuna mtu atatoka?
Lakini wao wamezamilia, wanasema wanataka ile walichokifanya raundi ya pili wanataka wakiendeleze.
Nani? Wana nani? Wanazamilia wana nani? Wanazamilia na nani?
Tungewasaidia tu wabaki, yani wawepo nafasi ya pili na wao washiriki kionjo cha klabu bingwa.
Na Diarra golini wana nani? Kwanza wanazamilia wana nani? Golini na Diarra. Eh? Kuna Dr.
Wanamtegemea Faisali.
Aucho, kuna Pacome, kuna Yao Kouassi Attohoula. Hakuna kama Yao Kouassi, hakuna ligi ya Tanzania, hakuna. Wewe una nani wa kujivunia mpaka uniambie leo pale sisi hatushindi?
Wewe una nani?
Eh? Mimi naki, wewe una nani? Eh? Hakuna.
Wao wenyewe Aziz Ki wanamheshimu kuliko mchezaji wao huyo ambaye walikuwa wanampambania kiatu na tuishia njia.
Nashangaa. Top score.
Ndio maana halisi ya timu kubwa na wachezaji ni wakubwa pia.
Yeah.
Yaani huo usajili wa mwaka huu.
Kwanza Yanga Afrika sasa hivi inazungumziwa na watu yani, kwanza nikikwambia watu wanaozungumza Nigeria huko Kenya, yani Uingereza huko watu, yani watu wanaifananisha yani na kina Man City, kina kuja kutuambia Azam anatufunga leo.
East Africa, Real Madrid,
Yaani hapo sisi tunakuja leo yani kuhitimisha kuchukua kombe letu mwali kurudi na Dar. Na paredi linaanzia kwenye maji.
Mbona unacheka kwa dharau?
humu tu. Na uhakika ndio maana kwa dharau, yani timu ninayo na kombe tunalo na paredi litaanzia pale bandarini.
Na tunatamba nayo. Pare bandari.
Mchezo saa ngapi?
Mchezo saa 2:15.
Kama kuna chochote sasa ambacho labda mimi nimekisahau, nyinyi mkimalizia.
Hamna ulichokisahau hapa, cha muhimu ni ushindi.
Yaani ulichokisahau wewe ni kumpongeza Azam kwa kufika hatua hii na Madunduka kuto kufika hatua hii.
Tujiandae kwa matokeo.
Maana kuja kutalii huku, maana ni kuja kutalii Zanzibar. Dunduka msimu huu. Kwenye mambo matukio makubwa kama haya. Fainali ya FA haupo. Yaani kitu cha kumpongeza Azam, na ndio kitu ambacho leo Azam cha kujivunia kuja kucheza fainali na Yanga Afrika. Yanga baba lao.
Na wao wanafurahi kucheza fainali na mabingwa.
Yes.
Mabingwa wa kihistoria, mabingwa mara 30.
Mabingwa wa nchi na wenye historia ya nchi hii. Wanaokuambia sijui wao wamefika nusu fainali, sijui fainali shirikisho waende sasa.
Mwaka 1980.
Mwaka 1993, 93 kombe hilo halijaanzishwa.
Hatujazaliwa.